Ya mpendwa wetu Edward Lowassa kwa ajili ya kutoa heshima zake za mwisho, kwa maana ya kuzungumza na familia. Na hapo kama ambavyo unaona anasalimiana na mtoto mkubwa wa mzee Lowassa, kwa maana ya Frederick Lowassa ambaye ni mbunge wa Monduli kwa sasa. Na mara baada ya kusalimiana naye, nasalimiana pia na wanafamilia wengine na waombolezaji wengine ambao amewakuta hapa nyumbani kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Edward Lowassa. Na wakati huu Mbowe ana weka na yeye kumbukumbu yake katika kitabu kile cha waombolezaji ambao wamefanikiwa kufika hapa nyumbani kwa marehemu mzee wetu Lowassa, akiendelea kuweka kumbukumbu zake sawa. Nikukumbushe tu ya kwamba Mheshimiwa Mbowe mwaka 2010 na mwaka 2000, kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, alikuwa karibu kabisa ama wakati ambapo Mheshimiwa Edward Lowassa akihudumu ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Mbowe alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa karibu sana na yeye. Kumbuka Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Edward Lowassa marehemu amewahi kufanya jaribio ama majaribio kadhaa ya kutaka kuiongoza nchi kwa maana ya kuchaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chaguzi mbalimbali, na miongoni mwayo ndio hiyo ambayo ilifanyika mwaka 2015 bila shaka, na akafanikiwa kupata ridhaa ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwa maana ya kupambania nafasi ya kuiwakilisha Chadema katika uchaguzi huo mkuu.
Yes, Mheshimiwa Mbowe, karibu.
Asante.
Ndio.
Sisi familia ya Chadema tumepokea kwa mshtuko mkubwa sana taarifa ya kutangulia mbele ya haki kwa aliyewahi kuwa kiongozi mwenzetu Mheshimiwa Edward Lowassa. Nimekuja hapa kuiona familia, kuipa pole na kuwapa pole Watanzania wote ambao wameguswa na msiba huu ambao kwa kweli ni msiba mkubwa kwa taifa letu. Mheshimiwa Lowassa, kama ambavyo wote mnajua, tumefanya naye kazi kwa karibu sana akiwa mgombea wa urais wa chama chetu na umoja wa Ukawa mwaka 2015. Baadaye akaendelea kuhudumu kama mjumbe wa kamati kuu ya chama. Kwa ni mtu ambaye nimefanya naye kazi kwa karibu sana na mfahamu kwa karibu sana. Taifa limempoteza mtu muhimu mno, na ni bahati mbaya sana tu kwamba wakati mwingine umakini wa watu ama uhalisia wa watu hujulikana baada ya msiba. Ndio watu wanapojitambua kwamba tulikuwa tuna hazina kubwa ambayo pengine taifa halikuweza kuitumia kama ambavyo ilistahili. Lowassa alikuwa ni kiongozi makini sana, lakini zaidi ni mtu ambaye aliwaunganisha watu wengi sana. Aligusa watu wengi sana katika maisha yake ya kawaida, maisha yake ya kikazi, maisha yake mahali popote aligusa watu wengi sana. Ndio sababu mtakumbuka kwamba huyu alipaswa kuwa kiongozi makini na mwenye nafasi kubwa katika nchi yetu kwa wakati wake. Lakini bahati mbaya tena hatukuitumia nafasi ile, na hayo mengine yaliyobakia ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tunaiombea familia yake subira, naye mwenyewe tunamtakia mapumziko mema huko kwa Muumba wetu. Asanteni sana na poleni sana Watanzania wote.